Poa mzima?
Mzima.
Furaha hii inachagizwa na nini labda?
Eh?
Furaha hii inachagizwa na nini?
Kuna kauli moja wanasemaga wakacheze wanakochezaga, ndio nimekumbuka ile, wacheze wanakochezaga. Unajua hawa jamaa bwana walikuja kwa mbwembwe sana.
Kina nani sasa hao? Ihefu.
EF walikuja kwa mbwembwe sana, na nafikiri hii tumeonyesha kwamba ni manyunyu tu, mvua inakuja tarehe 10 Jumatatu ndio tunaenda kumaliza kazi. Yaani leo tumefanya kama tuko half time hivi. Yeah.
Salamu hizi kwa nani labda?
Na hapa wao EF si ndio unajua na wao siku hizi kwa sababu wanajitutumua, wanashinda shinda baadhi ya mechi, wanafunga wale wengine wale, basi wanajiona kwamba basi tayari wao wanaweza kumfunga kila timu kubwa, wanaweza kuifunga. Kwa hiyo sisi tunawaambia kwamba the way walivyokuja ndivyo wanavyoondoka. Tumewafunga kwa sababu ya mbwembwe zao na maneno mengi ya kejeli. EF wamecheza bila kutuheshimu. Kwa nini hawajatuheshimu? Wamejiachia tuwafunge. Yaani wamejiachia tuwafunge kwa sababu wanajua kwamba walikuwa na uwezo wa kucheza na Simba, wana uwezo wa kutufunga. Na hiki ndo kilichowatokea. Goli 5 ni nyingi sana. Kwa hiyo kufungwa goli 5, yani kama vile na hiki tumewaonyesha tu. Kwa hiyo tarehe 10 tunapoenda kucheza kwenye ligi Mbarali ndo tunaenda kumalizia mchezo. Yeah.
Unaona hisi sehemu gani ya Ihefu mmeweza kuwashinda hii leo?
Mimi nikwambie kitu kimoja, EF sio timu kubwa. EF ni timu ndogo. Mwalimu pia ameiona. Ni timu ambayo imepanda daraja. I think ni msimu wa msimu wao wa kwanza. Hivyo I don't know. Lakini the way walivyocheza na Simba, wameshindwa kuiheshimu Simba ambayo imetoka Champions League. Wameshindwa kuona kwamba hii ni timu kubwa namna gani. Kipindi cha pili walikuja wakacheza vizuri, wakajiweza kujizuia na wameweza kupata goli. Lakini kipindi cha kwanza wangecheza kama walivyofanya kipindi cha I mean kipindi cha pili, manake yale magoli yasingefika 5, yangeishia hata 3 4, yasingefika 5. Kwa hiyo wao walikuja kwa kuidharau Simba bila kuiheshimu, na ndio maana wameweza kufungwa magoli mengi. Wangeweza kufungwa lakini yasingekuwa mengi. Kwa hiyo the way walivyokuwa wamejiachia ndivyo ambavyo sisi tumewaadhibu. Na kwa nini wamejiachia? Kwa sababu wameiona Simba ni kama wanavyocheza na Mtibwa, wanavyocheza na Yanga, wanavyocheza na Azam. Kwa hiyo wameiona Simba ya namna hiyo, na ndio maana tumeweza kuwafunga, na huo ndio ulikuwa udhaifu wao mkubwa.
Ubora wa Jean Otto Baleke hii leo unauzungumziaje?
Baleke anajulikana ni bora. Kapiga hat-trick juzi tu, tumetoka Manungu. Leo anapiga hat-trick hapa. Kwa hiyo nafikiri anaonekana ni mchezaji wa namna gani. Mimi tu nataka nitoe rai kwa viongozi wangu wa Simba, huyu Baleke kule kwenye mkataba hebu wafanye mambo, tumrasimishe kabisa. Kwa kweli najua kwamba ni mchezaji ambaye anaweza tusimpate kwa, yani najua kwamba Mazembe hawezi wakamwachia kiurahisi, lakini kama ingewezekana waanze kufanya mipango mapema ili Baleke aweze kubaki Msimbazi moja kwa moja, tumchukue mchezaji wetu na asicheze kwa mkopo.
Ikitokea labda Mazembe wamekubali kuwaachia Jean Otto Baleke, nyie binafsi mashabiki wa Simba ndio itakuwa tosha kilio chenu cha mshambuliaji kumpata kwenye klabu ya Simba?
Baleke ni mchezaji ambaye tangu ameanza kuingia Simba kwenye dirisha dogo ndo mchezaji ambaye anaongoza kufunga magoli mengi. Umenielewa? Mchezaji ambaye anaongoza kufunga magoli mengi. Sasa leo ana matatu, alikuwa na magoli 9 kama sikosei, sasa hivi ana tukijumlisha mechi zote alizocheza Champions League hii kwenye ligi ya Tanzania na hii FA, tayari ameshafika magoli 10 na. Yaani unaona ni mchezaji ambaye anaongoza. Yaani ni mchezaji ambaye amekuja kwa muda mfupi alafu ameshafunga magoli mengi, ameshafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo kumtamani au kumtaka mchezaji kama huyo ni muhimu na ni mchezaji wa muhimu. Sisi tunamtaka abaki, aendelee kubaki kuichezea klabu yetu. Kama itawezekana basi abaki. Na kusema kwamba kiu inawezekana tumeziba kwa nafasi fulani, lakini tunafiri pale akirudi vizuri kwenye form na yeye anatusaidia. Kwa hiyo kwangu mimi kwa upande wa mbele tutakuwa kidogo kidogo tumeweza kuziba. Hata akija mmoja tukamtafuta ambao ana moto wa kuotea mbali akatokea ndani, wanatosha na hao wengine wa nje. Kwa hiyo kwangu mimi kwa upande wa mbele tutakuwa hatuta tena fikiria Manzoki sijui nani, ya Baleke anatosha.
Kuna baadhi ya fukuto la mashabiki wa Simba hii leo ni kama vile wamelaumu kwa baadhi ya makosa ambayo ya Aishi Manula kujirudia kila wakati. Anatoka ndani ya goli lake anarudi mpira umeingia kambani. Neno moja kwa Manula.
Mimi simlaumu mchezaji, simlaumu kwa sababu inawezekana alivyokuwa amefikiria yeye ni tofauti na mimi ninavyoona mpira. Yeye alivyo maybe.
Huwezi kumhukumu mtu hujui upande wake mwingine uko vipi. Mimi kwangu mimi najua mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Unafanya makosa unaadhibiwa. Kwa hiyo ile ni kosa kalifanya Manula, amepata adhabu. Kwa hiyo kwa siku nyingine nafikiri atakuwa anaweza kupimia mpira unakuja kwa umbali gani au na nini, ataweza kujirekebisha. Lakini kwangu mimi ni sehemu ya mchezo, na mchezo ni mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo Manula kwa vile mimi naona kawaida ni mchezo. Yeah.
Aggy, draw ya robo finali ya hatua klabu bingwa imetoka. Simba dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa nyinyi mashabiki wa Simba, mna imani kiasi gani kuvuka kizingiti hiki kigumu?
Kwanza tumshukuru Mungu kwamba tumepangiwa Wydad. Tulikuwa tunajua kwamba tuna kati ya hizi timu tatu ambazo zilikuwa zipo juu tunakuja kukutana na timu ya namna gani. Zote ziko vizuri na zote ni timu kubwa. Ni ngumu sana au si rahisi sana kusema kwamba tutawafunga tutawa nini, ila najua kwamba mwalimu atakuja na plani yake namna gani ambavyo tunaweza kupata matokeo mbele ya Wydad, kwa sababu tunaanzia nyumbani, basi tutumie advantage ya uwanja wa nyumbani, namna gani tutaweza kuwafunga na namna gani. Na kama tumeona mechi ya mwisho tumecheza na Raja na timu as a timu ilicheza vizuri, lakini kulikuwa na makosa madogo, lakini tukiweza kurekebisha yale makosa madogo na the way timu ilivyokuwa inacheza na kujizuia, basi naamini na tukiwa nyumbani kwa Mkapa na tukiongeza na mashabiki tunao, tuko nyumbani kwetu, tunaweza tukafanya jambo. Kwa hiyo kwenye mpira chochote kinawezekana, japo ukiangalia Wydad ni timu kubwa, ni timu ambayo iko level ya juu zaidi yetu sisi. Sisi tunafurahi kukutana na Wydad kwa sababu tunaendelea kukua, tunaendelea na sisi kujifunza, tunaendelea na sisi kuwa wa moto zaidi. Wanasema dhahabu ukipitisha kwenye moto inakuwa yenyewe inang'aa. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kukutana na hao wakubwa ili tuendelee kufika pale ambako tunapapataka. Kwa hiyo mimi naamini kwenye mpira chochote kinawezekana, lakini ukiangalia Wydad ni timu naamini kwenye mpira kwanza kwamba chochote kwenye mpira kinawezekana. Tukitumia vizuri uwanja wa nyumbani, tukicheza vizuri as a teamwork, tunaweza kupata matokeo mazuri kwa Mkapa, then tukaenda kumaliza kazi ugenini.
Mtani wako dhidi ya Rivers United. Mechi ya kisasi wenyewe wanakwambia. Kwa nyinyi Simba mnaona mtani wako kapewa mpinzani dhaifu au mpinzani legelege?
Kwenye mpira hakuna mtu dhaifu wala legelege. Kwa sababu vile utakavyoamka siku hiyo mwenzako ndo atakuadhibu, vile utakavyoamka ndivyo utakavyoshinda. Kwa hiyo mimi sioni kwamba kuna ulegelege au sioni kwamba kuna nini. Tunasema legelege kwa sababu tu Rivers, hata sisi tungepangiwa Mamelodi, watu wengi walikuwa wanataka Mamelodi kwa sababu ni weusi wenzetu. Wengi walikuwa wanataka kitu kama hicho. Lakini kwa sababu wao wamepangiwa wale, basi tunaona ni wepesi, lakini tusisahau hawa Rivers ambao hawakuwa kwenye moto msimu uliopita ndo waliwatoa hawa jamaa wakapiga nje ndani. Tusisahau hicho kitu pia. Kwa hiyo mimi si wadharau Rivers, naiona ni timu ambayo itakuja kuleta upinzani. Pia si wadharau Yanga, naona ni timu ambayo inaweza ikaleta upinzani kwa Rivers na wakapata matokeo. Ni mpira.
Kwa mpinzani huyu wa Yanga utabaki kuamini maneno ya Haji Sunday Manara kusema timu ya kwanza Tanzania kuchukua kombe la klabu bingwa au kombe la shirikisho au kufika hatua ya fainali au kufika hatua nusu fainali itakuwa ni Young Africans.
Unajua kuna wakati mwingine tukimtaja huyu jamaa tunakosea. Yule jamaa anatetea kibarua chake, anatetea kula yake, namna gani aweze kula, namna gani aende mjini. Na hisi yeye akisifia Yanga au akisemea vizuri Yanga ndivyo anavyoishi. Kwa sababu tusisahau kwamba huyu jamaa alipokuwa upande wetu, Simba hii ndio ilikuwa imefika hatua ya robo finali kwa kupata pointi nyingi 13 tena kwenye Champions League, tofauti na wao kwenye kombe la shirikisho. Anavyosema yeye kwamba atafika nusu finali, wala wafike. Kwani kuna mtu anakataa? Simba ilishacheza finali. Tusisahau miaka hiyo ya 70 na ngapi tulishacheza sisi finali. Kwa hiyo vyote anavyovisema Simba ishapita. Kwa hiyo sisi